Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kati ya waombolezaji ambao naweza nikasema ameguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba huu mzito ni mtangazaji, naweza nikasema ni mkongwe na anafahamu mengi kuhusiana na tasnia hii. Anaitwa David Rwenyagira, anatangaza pale East Africa Radio, kipindi kile cha East Africa Drive jioni pale. Tunaye hapa, tutazungumza naye machache. Brother, habari ya wakati huu?
Salama tu, safi.
Nafurahi kukufahamu brother David.
Na nashukuru sana pia.
Asante, karibu sana. Hebu tuzungumzie kidogo kuhusiana na msiba huu mzito. Kwako wewe umeguswa kwa namna gani?
Kimsingi kama kijana wa Tanzania nimeguswa kwa kiwango kikubwa sana na huu msiba kwa sababu moja, mimi ni mwanahabari, ni mtu niliyesomea masuala ya habari na utangazaji. Kwa hiyo kwenye taifa yeye ndio mtu wa kwanza kutengeneza television ya binafsi na hata television tu kusema ya kwanza kabisa hapa nchini. Kwa nikiwa kijana mdogo sana nilikuwa natangaza kipindi cha Ulimwengu wa Vijana ITV. Kwa unaweza ukaona kwamba kile kipaji changu kilianza kuonekania kwenye kipindi cha Ulimwengu wa Vijana ITV. Lakini sio hivyo tu, nilipata fursa ya kuweza kushiriki midahalo mikubwa sana kwa wakati ule. Kulikuwa kuna malumbano ya hoja unayoiona sasa. Wakati ule kulikuwa kuna kipindi kinaitwa Kitimoto, na ndio baadaye tukaja kwenye malumbano ya hoja. Mimi nikiwa ni moja kati ya vijana ambao walikuwa wanaaminika ndani ya ushiriki wa ile mpango. Lakini sio hivyo tu, mimi Radio 1 ndiko nilikoanzia pia kutangaza. Umeona. Kwa hiyo utaona kwamba ujuzi wangu mwingi sana, maarifa yangu mengi sana, nidhamu ya kazi na kila kitu, na huko kwingine kote ambako nimewahi kutangaza Radio 5, VOT, Voice of Kigezi Uganda, huko kote ambako nimewahi kufanya kazi, nimefanya kazi nikiwa na misingi ya kutoka kwenye makampuni ya utangazaji ya IPP. Kwa hilo ni la kwanza, kutengeneza vyombo ambavyo vimetutoa. Lakini naweza nikasema hivi, Mheshimiwa marehemu Reginald Mengi, yeye ameishi maisha mseto, na sisi anatufundisha kuishi maisha mseto. Kwa maana gani? Utaona kwamba hapa kuna maskini, kuna walemavu, kuna matajiri, kuna wanawake, kuna yani ni msiba ambao umekusanya kila mtu. Lakini ulikusanya kila mtu kwa sababu kila ambapo ulipata fursa ya kukutana na Mengi, yeye alikuwa anatoa ndoano kwenye maisha, anakupa ndoano ya maarifa, nenda kavue. Baada ya pale wewe unaendelea kujipatia samaki. Kwa hiyo ndio maana unaona watu tunaumia sana, na sisi wengine sasa tunakuwa wakongwe kwenye tasnia ya utangazaji kwa sababu yake. Pengine wote tungekuwa tunasubiri serikali tuajiri, leo pengine vipaji hivi vingepotea vingi ambavyo tunaviona. Lakini ametoa ajira pana sana kwa makampuni aliyoyatayarisha. Kwa mimi nasema Watanzania tumepoteza, wanatasnia tumepoteza sana. Lakini kwa sababu wanasema mtu aliyetengeneza vitu anaendelea kuishi, baba yetu Daktari Reginald Mengi ataendelea kuishi kwa sababu ametufundisha maisha ya kuishi ambo, na sisi ambao tuko nyuma yake, watangazaji wadogo walioko nyuma yetu, lakini pia Watanzania wengine, na hata kidogo tutakachokuwa tunakipata basi ni lazima tutajifunza kukirudisha kwa jamii.
Wewe unafanya kazi katika moja ya vyombo vinavyomilikiwa na marehemu Dr. Mengi. Nataka uzungumze kwa niaba pengine ya wafanyakazi. Sasa tupate kile ambacho mnataka kukiendeleza kutoka kwa marehemu.
Bahati nzuri, naweza nikasema kama kuna sehemu ambako vitu viko yani vinakwenda kwa utaratibu ni vyombo vya habari vya IPP. Kila kitu kiko on set. Kwa hiyo kwa swala la kuendelea kuchapa kazi, tutaendelea kuchapa kazi. Tuna viongozi wazuri sana, tuna viongozi ambao ni shupavu sana, ambao wamekuwa wakifanya hizo kazi kila siku, wanatutia moyo, wanatupa maelekezo, wanatusimamia vizuri, wanatutengenezea misingi ambayo unaona kabisa kwamba shughuli hizi zitaendelea vizuri, na tutaendelea kumwenzi baba yetu kwa kutimiza wajibu wetu sana sana sana, kuhakikisha kwamba kama jinsi alivyotaka kuliunganisha taifa kwenye swala la mawasiliano, na sisi tunaendelea kufanya hivyo hivyo.
Labda Brother David, nikuulize swali hapa, mtangazaji wewe maarufu Tanzania. Kuna Namna ambavyo alikuwa amecheza kuongoza mabaraza mbalimbali ya habari ikiwamo MOAT, nataka nijue kwamba kwa uwezo ambao alikuwa nao kuna replacement yake, mtu mbadala wa kuyafanya yale alikuwa anayafanya?
Swali lako ni gumu sana, lakini nataka tu niseme ukweli kwamba umesikia hata wakati Joseph Kusaga akitoa salamu zake amesema amekuwa akiwalea kwa zaidi ya miaka 20.
Naam.
Na kwa vyovyote malezi walioyapata kama wamiliki wa vyombo vya habari kwao, tutapata replacements nzuri tu, kwa sababu hakuna alichokuwa anawaficha. Alikuwa anawalea, anashiriki nao, anawapa nguvu, anawaonyesha namna ya kuwekeza kwenye habari na kadhalika. Lakini pia alikuwa anafuatilia sana mwenendo wa labda masuala ya sheria za habari na kitu kingine na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ninaamini tutampata mtu mwingine atakayevaa viatu vyake, hata kama havitamtosha haraka, lakini kadiri tutakavyokuwa tunakwenda tutakuja tu kumpata mtu ambaye viatu vitamtosha.
Una message gani ya mwisho kwa Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine walimfahamu Mengi lakini pia wameguswa na huu msiba?
Meseji yangu kubwa sana kwa Watanzania jana, niseme wakati mwili wake unapokewa airport kupelekwa Lugalo, ulipoingia nchini kwa mara ya kwanza, kilijitokeza kitu ambacho watu wengi nadhani hawakutegemea. Watu walikuwa wanatandika kanga chini, watu walikuwa wanarushia gari maua, watu walikuwa wanaigusa, mtu anagusa gari alafu anagusa moyo. Kwa nini? Ni kwamba Daktari Reginald Mengi alikuwa anagusa mioyo ya watu moja kwa moja. Kwa Watanzania wenzangu, formula hiyo ni ndogo sana aliyokuwa anaitumia. Amehangaika kutafuta maisha na akawa tajiri, lakini vitu viwili amevifanya ambavyo ndio vimeshtua umma kwamba kumbe alikuwa amegusa watu wengi. La kwanza alilolifanya Daktari Reginald Mengi ni kutosahau alikotoka kwenye umaskini wake. Kwa hiyo watu wengi huwa tukipata tunasahau tulikotoka. Nadhani hilo Watanzania wenzangu, wale mlio mshapiga hatua yoyote uliopiga usisahau zile hatua za nyuma. Lakini la pili ambalo ni kubwa sana, ametufundisha kwamba ni lazima urudishe kile unachokipata kwa jamii. Kwa hiyo hata kama umepata kidogo, makanisani tunaambiwa walau toa fungu la 10, lakini kwenye jamii ni zaidi ya fungu la 10. Ukirudisha kidogo kwenye jamii, basi kwa vyovyote vile utakumbukwa daima na lazima utakwenda kwa zile nyayo ambazo anazo. Ndio maana umeona kila mtu alishtuka, kumbe alikuwa kwenye nyoyo za watu wengi kwa sababu ya hivyo vitu viwili. Hajasahau alikotoka, na ndio maana alikuwa anawaona wenye mahitaji na alikuwa anawarudishia kidogo.
Brother David, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante sana. Huyu anaitwa David Rwenyagira, ni mtangazaji mkongwe wa muda mrefu, na niseme tu wazi kwamba anasikika kupitia East Africa Drive jioni pale East Africa Radio. Kwa hivyo ni mtangazaji miongoni mwa watangazaji wanaofanya kazi na vituo vinavyomilikiwa na Daktari Reginald Mengi ambaye tunazungumza tukio lake sasa hivi la kuagwa kwa mwili wake na hivyo kuzikwa. Historia yake wengi mnaifahamu, mema yake yote mnayafahamu. Kwa wale ambao wafahamu kupitia David tumepata hapo kitu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, naungana pia na watangazaji wote na Watanzania wote kuendelea kutoa neno la pole, lakini pia kuendelea kuwapa ile moyo kwamba ni kazi ya Mungu haina makosa. Naitwa Gilbert Boniface, asante kwa kujumuika nasi katika hiki ambacho tumekifanya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.